Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya Allah, Ya Rahman, Ya Allah, Ya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ikhwani wa akhwati fillah, wapenzi watukufu, vipenzi vya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, uhayikum bitahiyatin mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaikum wa rahmatuhu wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehema kipenzi cha umma Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kokote duniani ulipo ndugu yangu unayefuatilia chaneli ya Maalim Shabani Online TV, mfuatiliaji wa vipindi vyetu hivi mbalimbali, kama Allah amekutahini na maradhi, Mwenyezi Mungu akuafu. Kama Mwenyezi Mungu amekupa siha, basi nayemuomba Mwenyezi Mungu aendelee kukudumishia hiyo siha. Kama Allah amekutahini kwa mambo mbalimbali, kwa ujumla wote na waombeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie kila lililo na kheri na nyinyi, na awaepushe kila lililokupo na shari na nyinyi. Wapenzi watukufu, kuna kisa nilikitoa katika vipindi vilivyopita. Tulisema mchawi aliyesilimu hatimaye kuwa ni mcha Mungu. Mchawi aliyesilimu hatimaye kuja kuwa mcha Mungu. Huyu mchawi ilikuwaje, ilikuwa vipi mpaka akaja akawa mcha Mungu? Tulieleza kisa kwa marefu na mapana yake. Bwana alitoka safari, nitapitia haraka haraka kwa sababu nimeshaeleza tayari na kwenda kumalizia ili tupate kuiamini Qur'ani kwamba Qur'ani inaweza. Wapenzi watukufu, wapenzi wa Maalim Shabani Online TV, kwamba yule bwana alikuwepo amefikia kwenye nyumba ya sahiri mchawi. Tuliishia kipande ambacho kwamba alipokwenda mara ya kwanza baada ya usiku kutaka kwenda kumwangia chumbani kwake, baada ya kumkosa kwenye chakula, kumkosa sekta zote, akataka sasa kumfata usiku wa manane kwenda kumfanyia uchawi. Kilichotokea kwa yule bwana, alikuta mle ndani vichwa vimekatwa, vimejaa vichwa vingi, miili haipo. Mchawi huyu akaona hapana, wachawi jua wana nondo zao, yaani kwamba akifanya hili likifeli anakuja namba 2, ikifeli lingine namba 3, akifeli hapo sasa, hapo lazima akufuate tu. Kilichotokea yule bwana akarudi tena, akasema huyu bwana naye ni mchawi, inaonekana kuliko mimi. Inaonekana huyu anajifanya nasali, kumbe ni mchawi naye kuliko mimi. Unajua siku zote mchawi unapofeli kwake, hawazi kwamba wewe ni mtu wa Mungu, yeye anawaza na wewe ni mchawi kama yeye. Yule bwana akaenda tena kwa mara ya pili. Alipokwenda mara ya pili alikuta msitu. Yaani kile chumba umegeuka ni msitu mkubwa. Akasema huyu bwana naona anakaa ni amenizidi nguvu. Akaenda kubadilisha zana. Akaenda kwa mara ya tatu. Alipokwenda kwa mara ya tatu yule sahir alikuta bahari. Subhanal Malik al-Quddus. Mara ya kwanza mtu vichwa vimekatika. Mara ya pili mtu amekuta kwamba pale kuna misitu mkubwa, na msitu anauona mkubwa. Akiingia kwenye kile chumba cha yule bwana, yule bwana amejilalia zake tu, habari moja hana. Mara ya tatu akaona kwamba kuna bahari. Ilipofika asubuhi, jambo la kwanza yule bwana anataka kumwaga, akamfanyia maandalizi ya chai na nini, anataka kumwaga. Yule bwana akamuuliza, wewe bwana, nakuomba kaa chini kwanza kabla hujaondoka safari yako hii, nakuomba kaa chini. Wewe mwenzangu, uchawi umeenda kununulia wapi? Subhanallah. Anamuuliza uchawi umeenda kununulia wapi? Na utoki hapa mpaka unieleze. Yule bwana kwanza akashikwa na butwa, anaambia mbona unanieleza vitu ambavyo tofauti, kwani imekuwaje? Usijifanye hujui yaliyotokea usiku, na kuomba unifahamishe uchawi wako umenunulia wapi, au nani aliyekufundisha uchawi huu? Mimi najulikana hapa kijijini ni topu, Yaani mtu nikimshindwa mimi hamna atakayemweza. Mimi nimekufata mara tatu usiku, nilichokiona Mungu mwenyewe ndo anajua. Naomba unifahamishe. Yule bwana anasema wallahi thumma wallahi, kama mimi ni mchawi Mungu ndo anajua. Mimi siujui uchawi hata unapoanzia wala unapomalizia. Mimi nilichokifanya kwamba kawaida yangu nikitoka kusali huwa nasoma dua zangu. Dua ambazo ninazozisoma nasoma muadhataini kama alivyofundisha Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kisha mimi nalala zangu. Anasema unachokisema ni kweli au uongo? Anasema wallahi sina uchawi zaidi ya hicho. Wewe hebu nikague tu katika vitu vyako, wewe unaniona na chochote? Anasema wallahi kama ni kweli ulichokisoma ni maneno tu ya Mwenyezi Mungu, kuanzia leo kumbe ninachokifanya hakina maana yoyote. Ikiwa wewe nimekushindwa kwa kul huwallahu na kul a'udhu birabbil falaq na kul a'udhu birabbin nas, nimekushindwa, basi mimi nasema kwamba huu uchawi si lolote, si chochote kuanzia leo. Mimi nataka niwe kama wewe. Akasema kweli mimi sina nachokifuata zaidi ya hicho, sala zangu tano, kila napoingia chooni naingia kwa dua, napotoka natoka kwa dua, napolala nalala kwa dua. Ndio hicho Mwenyezi Mungu amenisevu, sina kitu cha ziada. Subhanallah. Sasa ndugu yangu mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa Maalim Shabani Online TV, kisa hichi tumekieleza kwa sababu gani? Tumekieleza kisa hiki kwa ajili ya kupata ibra, mazingatio, tupate kujifahamu kwamba Qur'ani yetu yaweza, pasina mtu kutumia tunguli wala talasimu wala sijui konokonopori wala kidudu gani, atumie maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na maneno ya Allah yatakutosha kokote pale. Yule bwana mchawi, kilichokuja kutokea, akaanza naye kuwa mtu wa ibada, akaanza naye kuwa mtu wa sala. Hatimaye mchawi akawa ni abidi mkubwa, akawa na mcha Mungu mkubwa. Na haya ndugu zangu ni wapenzi watukufu, hayakufanyika zama za masahaba, zama zetu. Mimi nawahadisieni kisa cha zama hizi yametokea, sitaki tu kuutaja mkoa gani na ni mtu gani na ni nani, lakini yametokea zama zetu hizi. Mtu alisoma kul huwallahu na kul a'udhu bifalaq na kul a'udhu binnas kwa yakini, basi wachawi wakasarenda kwake, wakashindwa. Wapenzi watukufu katika imani, na wahusieni na nikihusia nafsi yangu, tuiaminini Qur'ani, itakuokoa popote. Angalia, huyu mtu alikuwa sahiri, alikuwa mchawi, lakini Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla alimbadilisha kwa kupitia Qur'ani. Ndio maana nawaambieni Qur'ani inaweza, Qur'ani inaweza, Qur'ani inaweza. Unaposoma ile qul a'udhu birabbin nas, najilinda kwa Mola wa watu, malikin nasi, mfalme wa watu, ilahi nasi, Mungu wa watu, min shar malik ilahi nas min sharri alwaswasil khannas, najilinda na wasiwasi za shetani, hurudi nyuma pindi ambako mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anapojitaka ile isti'adha kwa Mwenyezi Mungu. Alladhi yuwaswisu fi suduri nasi, huyu hutia wasiwasi katika vifua vya watu. Minal jinnati wan nas, hawa mashetani wapo katika majini na wanadamu. Sasa kwa kusoma hivi Allah anakupa ulinzi. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, ya Rabbi, ninajilinda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, min sharri ma khalaqa, kwa shari aliyoiumba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukiwa unayasoma kwa yakini, kwa ikhlas na kwa kumtegemea na kwa kujikabidhisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakulinda kwa shari na kwa shari yoyote ambayo ameikusudia mwanga au mchawi au mshirikina. Ndugu yangu mtazamaji, sahiri huyu, mchawi huyu alikuja kuwa abidi, mcha Mungu, akaanza kufanya sala tano, hatimaye akawa ni mtu mpaka wanakijiji wa pale wakawa wanamshangaa, wanasema huyu naye wakwenda msikitini, huyu naye wakujifanya mtu wa sala, lakini silbasi yake alikuwa ni mtu mchawi. Hakubadilika kutoka kwenye uchawi na kufuata Uislamu ipasavyo, si kwa kitu kingine bali kwa maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe pia ndugu yangu nakuhusia katika imani, kuwa mtu wa Allah, kuwa mtu wa Qur'ani. Mungu atakusevu kwenye kubwa na dogo. Kwa ajili hiyo tujitibie kwa Qur'ani, tuishi kwa Qur'ani, tuishi kwa mazingira ya dua. Chooni dua, unapanda kipanda dua, unavaa nguo dua, unakula chakula dua, unakutana na mkeo kwa dua. Watu wengi wanashindwa tendo la ndoa Kwa sababu tu hafanyi dua, akiingia anaingia na mashetani katika lile jambo, na mashetani wanapapenda kama tunavyopapenda mimi na wewe. Kwa ajili hiyo ishi kidua dua, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulinda kwenye dogo na kubwa. Ni mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea kituo cha Ummu Shifa. Mtu ana mawazo, ana fikira, ana chochote cha kutaka kutuuliza, basi sisi mara nyingi tunatoa hizi namba. Mwingine kuna sehemu anakuwa haelewi, Maalim Shabani, mimi hapa na hili na hili na hile, nalolijua nitakueleza, nisilolijua nitakwambia patafuta shekhe alionizidi kiilmu. Wanasema kila penye elimu basi juu pana mjuzi zaidi. Mshanifahamu? Mimi vingine vipo sivijui, sio kama ndo najua kila kitu, la. Unaweza ukaniuliza swali silijui, nalifahamu nitakufahamisha, silijui nitakwambia hilo mtafute shekhe alionizidi. Ndio maana tunatoa hizi namba za simu kwa emergency. Mara nyingine mtu yuatamani kuuliza lakini anakwepo. Wengine sio wazoefu, namba za simu mara nyingi zapita hapo chini, lakini mtu anakuwa ashughuliki nazo. Umeshanifahamu vizuri? Chukua hizi namba, una swala la kuniuliza, una ushauri. Sisi tunatoa nasaha watu wa Ummu Shifa. Mtu ana ushauri wake, ana jambo lake la mtatiza, anataka ushauri tu, hapa Maalim Shabani nifanyeje? Tuamwelekeza. Tupigie kwa hizo namba 0625575272, zinapatikana WhatsApp muda wote WhatsApp, na 0755 hiyo pia inapatikana 0755 88 78 24 78, 0755 78 24 78 pia inapatikana kwa WhatsApp. Una ushauri, unataka kushauriwa tutakushauri, unataka tukunasihi tutakunasihi, una jambo umekwama hujui pa kupitia tutakuelekeza. Sina la ziada, na mimi ndugu yako Maalim Shabani kutokea kituo cha Ummu Shifa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya Allah.